Kuzimu ni watu wanaopanga na kufanikisha mabaya, ila wako kwenye dunia hii.
PASCAL CASSIAN, ugonjwa uko nao, mimi ndo nimekutupia. Nimekutupia ugonjwa, maini yameoza,
Kwa hiyo mtandao huu wa watu wanaopenda ubaya, wanaopenda mabaya, ni mtandao ambao unapomuona mtu anayepinga mabaya, unapomuona mtu anayechukia mabaya, unamuona ni adui yao. Kwa hiyo mtandao huu huwa unatumia watu wa aina mbalimbali kujaribu kuonyesha baya hili litakalomkuta ni kama amepigwa na Mungu. Asemaje, tutaomba maombi leo hii, nimekusanya kijiji cha watu 800.
na usiku wa leo na kuua. Nitakuja hapo Tanzania, malaika Israeli nitakutumia naye kitanda cha hospitali chochote ulichopo Cassian, ninatuma kifo mahali ulipo na kikuondoe wewe. Una ufai kabisa kuendelea kuwepo duniani, wewe ni mjinga.
Ni vitu ambavyo hawa ni watu wanakuwa wana network, wana mtandao ambao unafanikisha mauaji kwa namna za kawaida kabisa. Ndio maana msikia hapo anasema nitakuja hapo Tanzania. Kwa lugha rahisi ni kwamba sio tu kwamba nitaua kwenye ulimwengu wa roho. Amesema hapo kwamba nitakuja hapo Tanzania, maana nitakuja kufanikisha mauaji. Sasa nataka nikujulishe kwamba sio nitakuja katika ulimwengu wa roho. Ni ana mtandao ama ana watu ama ana mipango ya kawaida ambayo imemhakikishia. Unamsikia hapo anasema kwamba kitanda ulicholala hospitali yoyote, kitanda ulicholala nitakuja.
Jamani, ndugu zangu wapendwa, nimekuja kuwaomba. Nina matatizo ya maini, ini limefeli, tumbo limejaa gesi, siwezi kula, hali yangu ni mbaya, na kujeni niombe munisaidie. Msaada pekee na kupea leo Cassian, tutakuombea dunia nzima ukufe usiku wa leo, ili uache kusumbua watu kwa mtandao, na utakufa. Mimi ndo kiboko ya wachawi, na haujui hata hiyo ini imefeli vipi. Hiyo ini imefeli maombi yangu, mimi ndo nimekusukumia hiyo magonjwa, na ngoja sasa uenjoy. Mimi ndo nimekutupia hiyo magonjwa Cassian, na wakati wa wewe kufa sasa umefika, na usiku wa leo na kuua. Nitakuja hapo Tanzania. Mbarikiwa, alikuwa anaitwa Mbarikiwa. Bwana Mbarikiwa wakati imefukuza Tanzania, Mbarikiwa akakusanya vyombo. Oh, huyu kijana mimi ndo nimefanya afukuzwe Tanzania. Mbarikiwa Mwakipesile, mimi ndo nilisema afukuzwe Tanzania, hafai, anahubiri injili ya uongo, bla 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 nyingi. Aha. Baada ya yeye kumaliza yale yote aliyoyafanya, mara nikashangaa Mbarikiwa amekamatwa, mara akapelekwa gerezani, akaenda gerezani, sijui alichomwa sindano za sumu, vitu vikamota mgongoni, akatoka, watoto wanakufa. Na we Mbarikiwa, niko nakuombea, watoto wako wote wameshakufa, bado mke wako. Namwombea mke wako afe, alafu fuate na wewe. Narudia tena, waliua watoto wako, ukabaki wewe na mke wako na washirika. Sasa niko hapa usiku wa leo, tutawaombea wewe Cassian ukufe usiku wa leo, na Mbarikiwa mke wako akufe, alafu ufuate wewe, mtakufa wote.
Kihistoria, watu wa Mungu walidhuriwa na hata kuuawa kwa ushawishi wa wale wajiitao kwamba ni watu wa Mungu, lakini kwenye uhalisia si watu wa Mungu. Maneno haya anayoongea Kiboko ya Wachawi yanaonyesha wazi kwamba ni mhubiri, aidha ana mtandao au ana mawasiliano na mtandao ambao unahusika moja kwa moja kwenye mauaji, unahusika kuhakikisha watu fulani wema wanadhurika ama wanaondolewa duniani. Maneno haya vyovyote unavyoweza ukayachukulia kwamba ni madogo, hayana uzito kiwango hicho, ama ni kama alikuwa anatania, lakini nataka nikujulishe hii confidence aliyonayo sio tu kwa sababu hayupo Tanzania. Hii confidence aliyonayo ni kwa sababu mtandao wa kuzimu kwa ujumla Na kuzimu, nikisema kuzimu mimi simaanishi kuzimu shimoni. Nikisema kuzimu simaanishi chini ya bahari. Kuzimu ni watu wanaopanga na kufanikisha mabaya, ila wako kwenye dunia hii. Kwa hiyo mtandao huu wa watu wanaopenda ubaya, wanaopenda mabaya, ni mtandao ambao unapomuona mtu anayepinga mabaya, unapomuona mtu anayechukia mabaya, unamuona ni adui yao. Kwa hiyo mtandao huu huwa unatumia watu wa aina mbalimbali kujaribu kuonyesha baya hili litakalomkuta ni kama amepigwa na Mungu. Asemaje, tutaomba maombi leo hii, nimekusanya kijiji cha watu 800, tutaomba maombi nihakikishe usiku wa leo Cassian havuki. Bila shaka klipu hii imekuwa sasa ni kama na siku 3 na bado Cassian yuko hai. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hawa ni watu wanakuwa wana network, wana mtandao ambao unafanikisha mauaji kwa namna za kawaida kabisa. Ndio maana msikia hapo anasema nitakuja hapo Tanzania. Kwa lugha rahisi ni kwamba sio tu kwamba nitaua kwenye ulimwengu wa roho. Amesema hapo kwamba nitakuja hapo Tanzania, manake nitakuja kufanikisha mauaji. Sasa nataka nikujulishe kwamba sio nitakuja katika ulimwengu wa roho. Ni ana mtandao ama ana watu ama ana mipango ya kawaida ambayo imemhakikishia. Unamsikia hapo anasema kwamba kitanda ulicholala hospitali yoyote, kitanda ulicholala nitakuja, nitakuja, nitakuja. Manake hawa ni watu ambao wanataja jina la Mungu kama pazia la wao kujificha, kuficha uuaji wao, kuficha roho mbaya walizonazo. Ndio maana akasema kwamba hata huo ugonjwa wa ini nimekutupia mimi, nimekutupia mimi. Kwa njia gani? Sio kwa njia za kichawi, sio juju. Kuna watu wamehusika kuingiza hilo tatizo. Na yeye kiboko ya wachawi anawajua. Anawajua, ndio maana amesema nimekutupia mimi. Sasa kwa nini naongea haya? Naongea haya kwa sababu tumekuwa na wakati mrefu ambao tumekuwa tukiwaona watu wanaondolewa duniani, na wengi tunasema tu Bwana alitoa, Bwana alitoa, Mungu alimpenda zaidi, na lugha nyingine nyingi kama hizo. Lakini ni vema jamii iendelee kujua mashetani na namna mbalimbali zinazo zinaendelea, wanatokea watu au wanatokea si tunaita mashetani yanayokunywa soda, ambayo yanaanza kuongea kauli ambazo zinashabiriana sana na kile kinachokuwa kinaendelea kwenye vilio na machozi yetu, kitu ambacho kinakuwa kinafunua wazi kwamba kwa vyovyote vile watu hawa wana mkono wao, watu hawa wana uhusika wao, watu hawa wana jitihada, wana nguvu fulani wamewekeza, kuna namna haya mambo yanakontroliwa na wao. Sasa nisome katika kitabu cha Mathayo, nisome katika kitabu cha Mathayo baadhi ya mipango ambayo wakuu wa makuhani hapa waliipanga. Katika Mathayo Mtakatifu sura ya 27 mstari wa 20. Maandiko anasema, nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. 21. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hao wawili? Wakasema Baraba. Wakasema Baraba. Pilato akamwambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, Akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu yake mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. 25. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Nataka nikujulishe, Pilato kama mwamuzi, kama hakimu, hakuona kosa lolote la Yesu, ila walikuweko wakuu wa makuhani, wahubiri mfano wa kiboko ya wachawi, ambao kwa kadi ambavyo PASCAL CASSIAN, Mbarikiwa na wengine wengi wanaongea upotovu wenu, ninyi ndio watu ambao mnaona watu hao walitakiwa wauawe, walitakiwa waondoke duniani, wanaharibu ulaji wetu. Aishivyo Bwana wa majeshi, mtachuma fedha. Aishivyo Bwana wa majeshi, mtapanga mipango ya kuua, lakini aishivyo Bwana wa majeshi, miisho yenu itaendana na kazi zenu. Mtakuwa na miongoni mwa miisho ya hovyo, mtakuwa na miongoni mwa miisho ambayo inawezekana mtajutia sana kwamba kwa nini wale ambao walikuwa wakiwaambia makosa yenu mlikuwa mnawachukia. Kwanza lazima mfahamu katika Mithali 28:23 maandiko anasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno ya kinywa chake. Katika Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 6 anasema, upendo haufurahii pamoja na udhalimu, bali hufurahi pamoja na mema. Ndugu anayekupenda kabisa, kwenye Ibrania 12 anasema mwana ampendaye ndiye ambaye anamrudi. Ndugu anayekupenda kabisa ni yule anayekwambia njia hii unayopita sio sahihi, hapo unapopita sio sahihi, hichi unachotaka kukifanya unatumia njia ambayo si sahihi. Huo ndio upendo wa kweli wa Biblia. Sasa nirudi hapa kukwambia kwamba iwe ni Mbarikiwa, iwe ni mimi, iwe ni PASCAL CASSIAN, iwe ni yoyote, anavyokuambia mabaya unayofanya. Kwa mfano kiboko ya wachawi, ukasema PASCAL CASSIAN sijui anakuchukia, sijui alifurahia mabaya uliyoyapata, au sijui Mbarikiwa. Kwa mfano turudi kwamba hivi kweli we yale ulioko unahubiri kwamba hata ukija kanisani umevaa vyovyote, vaa chupi inaonekana, yale ndio ilikuwa injili. Sasa yale ulioko unahubiri kwamba mtu hata kama una michepuko wewe njoo tu kanisani, yale ndio ilikuwa injili. Ina maana kweli watu wa Mungu tukuache unapotosha maandiko kwa hofu kana kwamba wewe sijui unaua watu, unaua wabaya wako. Mi siwezi kusamehe, mi siwezi kusamehe. Umejaa midhambi, mtu wa Mungu. Sio huwezi kusamehe, umejaa midhambi. Ungefahamu Biblia, ungejua wale wanaokuonya ndio wanaokupenda. Nimekutajia hiyo Mithali 28:23, nimekutajia Wakorintho wa kwanza 6. Unavyomuona mtu amepotoka, anapotoka, maandiko anasema mrejesheni huyo ndugu. Mtamrejeshaje? Ongeni naye. Hili unalofanya 1 2 3, hili sio sawa. Sasa najua wako wengi ambao wanavutiwa na mahubiri yako ya kishetani shetani, ambayo kimsingi unasema tu naua wachawi, naua wachawi, lakini hivi vitu nafikiri tungefika wakati tuanze kuvifanyia utafiti, kwa sababu inawezekana huyu mtu ana mtandao wa watu, huenda ana mtandao wa wauaji, ambao hawa wauaji wanasema mimi nataka tu kesho unasikia mjomba wako amekufa. Hawa wauaji wanatengeneza mpango wa kuua kwa njia za kawaida za kimaabara, alafu baada ya huyu mtu kufa haraka sana anakuja na kuambia yule mjomba wako mchawi ameshakufa. Tunawaua ndugu zetu kwa kigezo cha dini au Biblia au maandiko, wakati maandiko hayakutaka tuishi hivyo. Tunapoteza watu ambao wangekuwa ni muhimu kwenye jamii, lakini tunawapoteza tu kwa sababu kuna watu wametuaminisha hao ni wachawi, hao ni wabaya, hao hawafai. Sasa mimi nisemacho, historia inaonyesha kwamba watu wa Mungu wenye mioyo ya dhati Waliuawa na watu wa dini, waliuawa na Mafarisayo, waliuawa na watu wenye hila, mfano wa kiboko ya wachawi. Na kwa maneno yako haya yanadhihirisha wazi wewe ni muhusika wa moja kwa moja kuua watu wa Mungu, hasa wanaopinga mabaya na upotovu unaofanya. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 24 mstari wa 29 naanzia: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. 32. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amina waambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Mafarisayo wakati wanapanga mpango wa kumuua Yesu walisema damu yake na iwe juu yetu. Na hata wewe kiboko ya wachawi, kuna maelezo unaeleza kana kwamba tutaomba Mungu, tutaomba leo, tutakesha mpaka afe, lakini kuna maelezo yanayoonyesha mimi ndo nitakayeenda kumuua. Kuna maelezo yanayoonyesha mimi nitatuma watu. Kuna maelezo yanayoonyesha mimi nitatuma watu. Kuna timu nitaituma, kuna watu nitawatuma watafanikisha mauaji. Ama kuna maelezo yanaonyesha mimi nitaenda. Utaendaje? Utaenda kwa njia gani? Kwa mimi nijuacho, sio njia za kichawi, ni njia hizi hizi za kawaida ambazo unaweza kuwa na mtandao wa watu, aidha ukawalipa fedha, aidha ni madaktari wa aina yote, unaweza kuwa nao. Inawezekana unao mtandao unaojua utafanikisha hiyo mission. Sasa hivi ni vitu ambavyo tunaviweka wazi si kwa sababu tunaogopa kufa. Tunaviweka wazi si kwa sababu tunaogopa kufa. Ndio maana mimi niwahi sema siku moja kwamba kama mnataka kuniua, nichukueni tu twende pale Kariakoo hadharani, niambieni umefanya kosa la aina 1, 2, 3. Kwa makosa haya tunakuua, tunakusulubisha, lakini msiniue kwa siri. Hapana. Haya tunaweka wazi ili kuijulisha jamii yote ya kwamba wako watu wanaopanga mipango ya kuua. Hao watu wahubiri na wenyewe wamo. Hasa kiboko ya wachawi yuko Kongo, lakini wamo wahubiri wengine wanawezekana wako hata humu Tanzania. Inawezekana wako wahubiri humu Tanzania, inawezekana wamo wanaopanga mipango ya kuua watu, wanaopanga mipango ya kuwamaliza watu wema. Lakini hoja ni kwani PASCAL CASSIAN ama Mbarikiwa ama mke Mbarikiwa wamekukosea nini? Kwa hiyo wewe ulitaka wakuache uwe unachezea Biblia na maandiko kwa kadi utakavyo, kwamba watu wawe na michepuko na wewe unasema unahubiri Yesu. Ulitaka wakuache, yani wewe unacheza neno la Mungu utakavyo, kwa sababu unasema miongoni mwa watu waliofurahia mabaya aliyokupata. Kimsingi mabaya kwako wewe ni mshahara wa maovu na maisha ya uovu unayoishi. Lakini ulitakaje? Ulitaka labda wafanye nini? Wachukue hatua gani? Ulitaka wakuache wewe unajitapa Wakuache uishi utakavyo, wakuache ucheze na Biblia utakavyo. Mimi nisemacho ni kwamba nafahamu ninyi ni watu ambao mna mtandao mkubwa nyuma yenu wa kuzimu. Na nimekwambia kuzimu sio kule baharini. Kuzimu ni umoja wa watu unaopanga mabaya. Kuzimu ni kikundi cha watu kinachopanga mabaya, ambao baadhi yao inawezekana wamo wanasiasa, wamo wahubiri kama wewe Kiboko ya Wachawi, wamo sio madaktari wanaohusika kuua, wamo sio wanaoitwa wasiojulikana, lakini wote wote mnafanikisha mpango mmoja. Sasa kuzimu huwa inawachukia watu wema. Kuzimu inachukia watu wema. Kuzimu inachukia watu wanaopinga mabaya. Na ndio maana mhubiri, wewe ukiwa tunahubiri Yesu, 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 Yesu anarudi, jehanamu ni mbaya, unaweza ukashangaa sana uguswi. Lakini ukipinga mabaya, ukiingia eneo la kupinga mabaya, kwa sababu mabaya ndio kuzimu yenyewe. Yule shetani tuko naambiwa yuko siu baharini siu wapi, hayupo huko. Shetani yuko kwa watu. Watu wanaofanya mabaya ndio mashetani hayo. Watu wanaofanikisha mabaya ndio mashetani. Watu wanaopotosha neno la Mungu ndio mashetani. Hawa mashetani unavyopinga mabaya yao, unavyopinga upotoshaji wao, huko ndo kumpinga shetani. Kumpinga shetani sio kule kusema na kufukia, ni kupinga harakati ambazo waovu wanakuwa wanataka kuigeuza jamii yote iwe na namna za uovu. Unavyopinga hawa waovu, iwe watakuwa kwenye siasa, iwe watakuwa kwenye ubiri, iwe watakuwa wamejificha popote, waovu hawa hawawezi kunyamaza, na wanaweza wakaja tu na kitu chochote kile wakasema huyu amemtukana Musa, ametukana sheria zetu huyu. Sasa Kiboko ya Wachawi anaonyesha kabisa nyuma yake kuna kundi kubwa la kuzimu, sio kuzimu ile. Kuna kundi kubwa la watu wanaopanga na kufanikisha mipango ya kuua watu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu huwezi kuwa na confidence ya kusema leo asubuhi atafika. Confidence inaonyesha huyu mtu ana mipango. Sasa nisemacho mimi ni kwamba Kiboko ya Wachawi na wahubiri wengine mnaopanga mipango ya kuua watu, jueni neno hili, tumeandikiwa kuuawa kuchwa kutwa kwa sababu ya neno la Mungu. Licha ya kufungwa, licha ya kukaa mahabusu, tu tayari hata kufa kwa ajili ya neno la Mungu. Hatutaacha kupinga mabaya, hatutaacha kuhubiri neno la Mungu kwa ukamilifu wake. Wale ambao mnatumia Biblia kufanyia biashara, hatutaacha kuambia wazi wazi kwamba hiyo ni biashara, msilichezee neno la Mungu. Sisi ni wale ambao tutaingia kwenye orodha ya maneno ambayo Yesu aliwahi kusema kwamba wivu wa nyumba ya baba yangu utanila. Wivu wa kuona Biblia inapotoshwa utatudhuru, lakini hatutaacha. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, nikiwa mimi mwenyewe nalia kutoka mahabusu, nikisema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa ama kufiwa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Mungu mhukumu wa haki ukaribu kuja kumlipa kila mtu sawa na maisha na matendo yake. Hii ndio maana le neno Maranatha. Hii wapi njia iliyo njema? Hii ni njia iliyo njema. Lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine.